Ah, sasa wapi? Kuna daraja ingine, daraja ni mbili. 2, 3, then tunaslidisha hivi. Hii inashikana na hii, then tunakuja.
Hivyo.
So hii inamaanisha wewe ni murio wa power.
One. Eh. Alafu hii.
Alafu hii wewe ni mdhamini. Yaani sasa wewe nimekuaminia, si ya kila msee bado.
Ah.
Then kuna hii tatu unapiga hivi. 1 2 3. Hiyo sasa wewe ni moriongori, yani wewe sana kuaminia na mavitu zangu, naweza kuonyesha mamazi nini nini. Yeah, hivyo sasa. Yaani nakuamini.
Welcome to the East Side. Huku ni Mathare 4B na leo tuko na local Chaplin Donga.
Yeah.
Anatupeleka round, atuonyeshe mtaa yake venye inakaa. Imekuwa tricky kufika hapa, tumekuwa na wasiwasi but sasa tuko na local, hatuna wasiwasi, ametuhakikishia everything is safe. Anatupeleka round tuone kuna kuaje au vipi?
Ukiona mimi huku usiogope, hii ni area huku ni East, huku East mambo inakuwaga vulai. Si kama hizo area zingine ati yo hizo mambo mnasikizaga ati za wizi za wizi. Unaona huku watu wanaogopa kuja Mathare ati juu kuna wizi. Wewe si umefika, umeibiwa. Hakuna hizo ni vitu watu wanasemaga. Kuwakumbusha tu, woza woza ndio slogan, ni Chaplin Donga hapa once again. Na nadai niwatembeze muone vile udi yetu inakaa, vile mambo inaendaga huku ni nini. Muone vitu si ukunywa, vitu tunawaletea mnakunywa huko area yenu. Muone zinatokaga huku ndio center headquarter kila kitu. Yeah. So jo, I think mtabambika na show. Na nimekaribisha tena, si ndio? Yeah. Bana. Ile inajiita ODM office Mathare 4B. Hapo hivyo jo ndo tunyoroshwa viboko ukikosea nini nini.
Oh. Ngoja, MCA yenyu ni
Msee wetu anaitwa nani, anajitaje? Mark Thiga. Huo ndo sasa amesimama.
na ngoja. Korogocho iko Mathare.
Ah, coach ko ukivuka K.
Oh,
Yeah. Hiyo ndo mtaa yenye coach yuko sasa yani.
lakini huku Mathare ni stronghold ya ODM.
Huku sasa ni ODM, huku iko hamna UDA. Tuseme UDA hapa sasa uone ukipigwa mamawe.
Eh?
Haya haya, huku kuna kukosea wase. Huku sasa watu wanajua mzae. Yaani hadi baba alidedi lakini bado watu wanajua mzae ako uhai, unaona?
Eh,
Kuna wase wako kuamini. Hadi nikiambiaga watu Rawa alidedi man, tutafute kitu kingine. Wewe ndio ulimuua, wewe ndio ulimuua. Huo mzae bado amejificha tu mahali.
eh,
Yaani kuna wase wanaamini Rawa amejificha, unaona? Ndio kuna time alilaga akapotea nini nini, akuwa irudi, akakuja tena akarudi.
eh,
So watu wanangoja ati arudi.
eh.
Huo man si Mungu, alishaingia ingia na sisi tulikuwa tunampenda, unaona? So sisi tunataka next king mwingine mwenye atatokea, mwenye atasimama na sisi kwa hood, unaona?
Lakini si lazima ikuwe sahihi ODM. Hapa bado hapa tu ni ODM hata kama mzae.
So unajua huku ukidai upate wasee, udai upate wasee design, yani ile crowd lazima ukamna ODM, unaona?
Eh, eh.
Jodi sasa kuna bado ma MCA wanasimama na hiyo ODM. Unaona kama na ODM huku umechukua kila wasee, hata si utatuchukua, hata kwanza in fact mimi utanichukua.
But sasa unajua saa hii with the state of nini political affairs saa hii unajua ODM inaenda ikikufa.
ODM haiwezi dedi.
Ah, sure.
ODM haiwezi dedi unless hao ndio wadedi, hao wanataka kuimaliza. Si hatuwezi maliza ODM aje sasa. Hii ndio yetu.
Si unajua ODM ilikuwa baba.
Ilikuwa baba lakini tuko na babu. After baba ni babu. After baba ni babu juu. So unaona tutakuwa babu atakuwa ataendeleza penye mzae aliachia, unaona? Na sisi tunangoja babu atuambie. Rada mayut, fanyeni hiyo shughuli. Rada maandamano imetokea, tuendeni.
Eh.
Babu jo, inafaa fanywe.
Eh, by the way hapa ngoja ngoja. Hapa maandamano pia ilikuwa hotbed ya maandamano hapa. Si ndio?
Unaona huku sasa, huku unaona sasa huku maandamano ni vijana wanaandamana, si wazae.
Watu walikuwa wanalipwa lakini ama
Ah, si hatulipi, si tunajilipa. Si tunajilipa.
kweli.
Hiyo pande ya kulipa ndio inakuwa ngori huku.
Mimi najua watu walikuwa wanaandamana, wengi walikuwa wanalipwa.
Juu unapata tuseme sasa ndio umeappointiwa na MCA, si ndio? Amekwambia rada ndafutie vijana 100 na kupiga 500,000.
Eh. Mm.
Kila kijana hata bob mbili bob mbili. So unapata wewe umepatiwa hii do na unadai kujengea mkoro wako nyumba, utafanya na ushashika do, wewe unaingia ingi. Sasa inabaki sisi juu tushaandamana full day na tuna shughuli. Inabidi tunaingia Juja Road, dinga mbili hivi, tukiingia na tukok, matenje zinaingia kwa bag, unaona?
Eh.
Hii sasa ni grao inaitwa Msedo.
Ni ya shule hapa.
Msedo Beijing, hii ni ya community. Yeah, hii ni ya community, hii si ati ni ya nini peke yake.
Alafu
Alafu baada hapa tuko na park, kuna park hapa hivi inaitwa Green Park. Yeah, hii ni park hii.
wapi? Hapa.
Ndio hata wenye park hapa wanachunga.
Gentlemen inside Mathare.
To east side. East side so.
This is Maska. Karibuni, karibuni, karibuni jo.
Kia park.
Hawana ni base lakini hii ndio paki yetu yani.
Ndio paki yetu.
Hawafanyi kama sisi. Sisi tunafanya kisisi na hawezi fanya kisisi.
So mkiona wasee utulia tulia huku, watoi tunakuanga na feeding program pia kila saa tu. Watoi wanakuja wanakula, tuko na community kitchen hapo hivyo. Ingine tutakuwa tunatengeneza within hii area very soon, sorry. So hapa pia ukicheki tunafanya water purification. Unaona hii maji inatoka all the way pale juu.
Imagine natoka wapi?
Okay?
Pale juu kuna car wash.
Pale juu kuna car wash.
Sasa kuna
All right, yeah.
So hiyo maji ina run inakuja tu hivyo.
ka drainage inaleta maji ikiteremka.
So sisi tunaitrap, inakuja inaingia hapa kwa hiyo ndoo, inatokea chini kupitia kwa hiyo piping hivyo hivyo mpaka pale, alafu inatoka mwisho kule chini. So ikifika pale chini inafika ikiwa clean water.
Ikiingia mto.
Kwa mto, eh?
Si ndani sasa, kuna hapo kando kwanza kabla ufike kwa mto. So hapo kuna environment tumetengeneza hapo, makokoto nini, so birds za park zinakuja zinakunywa hiyo maji badala ya kunywa ile ya Roe. Alafu definitely mwishowe ina flow ikienda kwa Roe. So inaenda kwa Roe ikiwa clean water.
Ikiwa safi, yeah.
Yes. So hapa hivi ukiangalia vijana wamefanya kazi moja marvelous.
Sana.
So hii place walianza na kuretain hii wall. Walianza na kushikilia hii mchanga sababu ilikuwa hivyo kama huko. So hiyo mchanga ilikuwa inateremka kukinyesha, inamwagika, inang'oka, inaenda.
Soil erosion, eh.
So ilibidi vijana wamefikiria, wakakama up na idea, wakapata resources kiasi from well wishers, wakaona wacha wa retain hiyo mchanga. So kwanza lazima tunge retain hiyo mchanga, then next tufanye installation, we secure the area, so we'll have a community kitchen along this place. We are going to build a community kitchen along here. So if you wanna support, if you wanna come about, ama huo msee mwenye anatuwatch manze, yeah, suggest tu hata urushe ka kitu kuja hii side.
Na bado hii ni area kukaa na wapoa. Unakaa mtu unatulia hapa na mpoa.
Bado unakuja unatulia na wapoa, unaona beach, hii ni beach.
Unaenda zile viti si ati nini? Hii ni beach.
Hii ni beach.
Kando na hizo shughuli zote zenye si hufanya, pia unachiki tukishapikia watu hii juu watu ndio wengi wao wako hapo hivi kwa park wakishamanga nini. Kila weekend tunakuwaga na ligi ya mtaa. Hiyo ligi ya mtaa inakuwaga cheza healthy, unaona.
Cheza healthy league.
Tuna categorize under 13 na under 15, both male na female.
Yes. Yes. Yes.
So hiyo ligi yetu tuna run ligi for around 4 months, ni kama season.
Yes.
Alafu at the end of season ile team inakuwa nambari moja, tunawapatia matrophy, zawadi nini ya kuwa motivate.
Bado kuongezea hapo kwa cheza healthy, asisahau kuambia na kuambia the world. Maska ina introduce indoor sports through hiyo cheza healthy.
Okay.
So tutakuwa na table tennis, tutakuwa na chess, tutakuwa na badminton,
Badminton, yeah.
Tunaweza wa invite wakamu waone.
monopolies, you know.
Una venye wameona paki hivi.
Yeah.
Hawa kama mtu wajionee isikuwe ni kani ri.
Yeah.
Wakuja tuone venye vijana huku ni wa deadly, hata roro hawafiki. Vijana huku ni wa deadly mbaya.
Kabisa, huku ni maroro wako.
Huku vijana ai.
Hiyo tuona by the way, tunafaa tukuje moja tu experience tuone.
Huku utachukua namba ya chairman, huyu ndio chairman.
Kabisa. Another thing pia, the reason why we have come up with this place, this wonderful institution, tunataka to make a learning institution.
Utachukua namba yake.
Not only a place now for the youths wenye wamekuwa wakikuja labda kutulia ama community wenye wana relax. We want it to be a learning institution. So we are going to invite schools. We are going to approach them in a decent way to present our manuals on how to train ama kufacilitate watoto wao through the experience ya urban business ama urban agriculture business ama agribusiness. So due to that, tunafanya zile vitu zenye zinaambatana na the competent based curriculum. So kama hiyo, yes, CBC.
CBC.
So ukipata kama hizo agriculture, watu wa sahii wana do both practicals na theory.
Yeah.
So for those classes we want to offer them here. So this is like a safe space. Wanaweza kuja, they can plant, wanaweza do gardens in a sack, they can water, wanaweza mesha nyasi, they can do all these sort of things. Wanaweza learn kutengeneza maji kuwe safi, water purification and so many other things that the CBC is actually supporting the kids wa leo.
Yeah.
So we have a new curriculum na new syllabus, new system. So lazima tukue pia sisi whatever we are doing tuhakikishe hiyo the next generation inaweza pass on.
So nachiki kutoka kwa mto ukiangalia ile side na hizo side ya huku, kuna hiyo 30 meters ya ubomozi ilifanyika.
Yeah.
So ilifanyika hivyo kulingana venye mto ilifurika, alafu venye hiyo mvua ilinyesha, sijui ni madamu zilifunguliwa zikaanza kupeleka maji ilikuwa inafika mpaka huko juu.
Yeah. Nikabeba watu.
Unaona?
By the hiyo time ulikuwa hapa wewe? How was the situation by the that time?
Nilikuwa area. Situation ilikuwa so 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 dull.
Tuligo homeless.
Unaona? Watu wengi waligo homeless.
We had to start from a,
Watu walibebwa.
Watu wengi walidedi.
yes, wasa walibebwa hadi watu walidedi watu,
Unaona? So unajua hii space yetu nini ili left juu. Hiyo time tingo ikamkubu ikibomoa bomoa ilipata kaa tushapanda mamiti. Unaona?
tushaanza kupanda
Design
Ah, so
miti.
sa hadi makamera zilikuwa live Gavana sema tupande miti na wao wanakama
akaona ni something constructive.
Naona kuja
Kukata.
unaona mamiti.
kukata, so
Yeah.
Ndio maana sasa tuliachilia, lakini hizo spaces zingine 30 meters from the river
haingewezekana.
Na what if mtu akianza kujenga tena saa hii, nani anakuja kubomoa?
zilibomolewa. Ah, huwezi jenga.
Nobody can because there is this information, kuna watu wanaitwa nyumba kumi.
Huwezi jenga. Hata kabla chifu akuje, vijana wa OCS wanakam kukuarrest.
Sawa, so nyumba kumi. Yes. So there's that inaanzia pale kwa grassroots.
Wewe kwanza unaenda kujibu mashtaka ukiwa ndani.
Kuna huyo nyumba kumi, huyo village elder. So au kwa chairman wa kijiji.
Chairman wa kijiji.
So kuna hao ma chain of command. So wakianza hapo kwa chairperson hivyo, kuna youth representatives nani, wote ni macho ya community. So hakuna structure yote mtu anaweza kuja jenge hapa bila au kujua
Idhini yao.
So shughuli nayo unaweza piga, lakini ukidai kupiga shughuli lakini ufanye ukulima, upande miti, lakini
what it's all about. Shughuli unaweza piga, unaweza lima, unaweza mesha mboga, lakini yes, upande miti,
Lakini huwezi jenga.
structure kama kanyumba blanda.
lakini structure, nyumba yako ya kukaa itakuwa dangerous pia.
Talking about hiyo msee sijui ya nyumba kumi. Nani huwa ana appoint huyo msee wa nyumba kumi? Nimesikianga tu nyumba kumi but mimi sija
Ni
Yeah, it's a
experience.
kijiji tunaona.
good question. It's only the community that elects those kind of people because they most of the time wengine wanakuwaga ni wazaliwa wa hapo, so wamezeekea wakiwa hapo, so they understand the history ya hiyo community and how they would like it to look like in terms of future developments.
So mimi siwezi kama hapa alafu mkani appoint.
So no, it's very hard because I understand our community better.
Haipatiwagi mtu wa kukama.
Ama mtu amesoma,
Ah, oh, ni msee lazima kuwa umegrow hapa.
si mambo na masomo, elimu.
Si ati lakini unajua hiyo kijiji vizuri
Yeah, unajua
Yes.
vile
area yani venye mambo zina run.
Yes. At least people know you, people pia wanajua wewe ni mse unatoka hii community, kama wewe ni chairman ama ni nini. So that's how it works.
inakuwa ni kitu kingine sensitive sana juu unaweza kuwa youth leader utoke mtaa ingine ukam, alafu umingle tu na mbogi vizuri mpaka ushike ground uone mpaka mayouth wanakujua.
Hello Mike. Ametoka? Sawa, si nikuwekee basi. Haya. Kwa hii namba.
Unaona? Hiyo unaweza chagua kama youth leader. Unaona? Lakini wewe ni boy wa kukam. Lakini kwa hiyo kiti ya kijiji, hiyo ya mzee wa kijiji, hizo ndio shughuli za
Shughuli ya Super Women kweli.
Yeah, so
wadu.
Yo, Super Women mmesikizia ukweli.
super women.
Super Women yote ni ya huku East Side peke yake. Hakuna watu wako na creativity kama hiyo.
East side peke yake. Hautawahi sikia mtaa ingine huko ma West, mawapi, ma Central hakuna.
Hautawahi sikia. Unaona unajua kitu mzuri na huku ni gani?
Eh? Eh?
Unaona hii area watu wanadharau lakini ndio imetoa watu wote wa bigi.
Mastaa wengi wametoka huko.
Master wote.
Master, na hata bado kuna wengine wa upcoming wameivisha
Ngoja,
Master ni
ni wa deadly.
hata Bahati alikuwa Mathare, si ndio?
wanatoka hapa. Bahati ni wa hapa nyuma, hapa kwetu, hapa.
Pose. Baada hata
Hawezi kuja kusema mbunge Mathare kama Yesu.
kama hajakuja hajatuongelesha hapa
Kama yeye si wa Mathare.
Oh.
ground kwa lazima
Una get.
Naona venye Octopizzo ameenda Kibera.
obviously.
Exactly.
Sasa Bahati ni wa hapa.
Sasa Bahati ni wa
Alivai.
Bahati ni hapa alivaa ile vitu mambo ilikuwa mingi ni nini lakini kuvaa na alivaa.
Ali represent vijana.
Bahati kama unasikiza bado tu tunakutambua jo.
Tunakutambua sana.
Bado tunamtambua unaona.
Tunakutambua. So manze ni awesome nyinyi kuja kuvisit. So maybe tunaweza kuaga tuna shughuli. Hata ukitembea tu hii Eastlando yote fiti utaona difference. Hapa ndani ya Mathare vitu ni tofauti. So mimi nakwambiaje, Mathare is peaceful, Mathare is welcoming, Mathare is loving. Come to Mathare, it does not matter how many miles away from this country you are, just come. Juzi tulikuwa na Speed, tuliwish angefika Mathare, lakini sasa pia Madongo alimwaijaka
Jo.
Lakini bado ako Kenya, labda anaweza kuja bado.
kuko juu, but bado ako Kenya. So Speed, if you listening, also come to Mathare and come and visit
atafika.
Mathare is safe.
Maska. Yes, Mathare is
Mathare is safe.
Alafu cheki.
safe. Big up.
Mathare ya jana sio Mathare ya leo, unaona. Na mimi hii Nairobi najua mto mbili, najua Nairobi River na najua Mathare River.
Mathare ni full.
Na hii ni Mathare
Mathare River.
Mathare River ndio hii.
River, unaona. Hii ni Mathare River.
Hii yenye unaona ndio Mathare
Kabisa,
Na
River.
kabisa.
shughuli yetu sana ni kuweka Mathare great.
Kabisa.
Kujeni hapa hivi mwezi wa 6, mwezi wa 8 mtapata hii rowe. Haitakuwa inakaa hivi. Unaona.
Kabisa.
Juu tunajua mto ni mbili, Nairobi River na Mathare River.
Kabisa. Mto ni mbili. Mathare River.
Wacha hata hiyo rowe, hii shughuli mnaweza fikiria imefanywa na 1 year. Hizi shughuli ya 1 year, hii ni ya wiki kadhaa tu, hata si miezi. Hii ni vijana wamefika bei wakamwacha tutengeneze.
Unaona? Si hatuna salo, unaona?
Si tumejichora mzee.
But tunalisha familia zetu venye zinafaa.
Kabisa, kabisa, kabisa yani.
Kuna wale watu wanatutegemea, unaona? Ni hii tu shughuli tu. Unajua kijana akisikia ati mboka ni ya tako, analenga tako, unaona?
Analenga.
Analenga tako.
Hapo kwa tako ndo kuna do. Sawa.
Trash is cash mzee, na it's working for us. Big wasanii wamejaa Mathare, akina Danito,
Jo, si ndio jo. Sasa nini hata
Upya ni msanii
akina nani.
unimnisa.
msanii.
Anaroga.
Ah, isiweke sasa kupiga freestyle, kwani ni kesho?
Si ndio mbaya sana.
Aya, piga freestyle yako moja.
Nipige freestyle.
Sitainua.
Kidonda amoke.
Amoke kamudho ole dongo na ute pile donga toke atoke kabit madonge hit yo kikitema ginyaru kikitema ginyaru wadich gishudhe miwuoro lamo talamo nika kijipa lazima kadinga ndo ni baindula ulanda nitenda nyanya awito rada chalo fala fwenyo nukiaya uwenyo tuluora mago duto kobadha bika ya ori bika ya ori ichaya taloi kikecho tohori kano kan watni kendo kan mbasni mawacho kai nyamenu to dai akiwalai bolingo nangai kana ntoboro kochalo sinai mange uswa fine wanadati wine gilara gidwaro ga ya mine.
Achia hapo, achia hapo, katafuta YouTube, achia hapo, achia hapo.
So. So tumeshukuru man.
Blessed, big up, big up, big up, big up.
Tumeshukuru.
Umeleta raha kidogo, si ndio?
Jo.
Siku zombo, sawa jo. Talent kibao.
Sawa, tutalink tena tena na tena.
Moral, tuna salute jo.
Pigeni jo malab jo, tunawadai tena jo, venye mmetupata kaa tuko wote, lakini mkikaa
Tutakam. Tutakam. Hizo tona tunataka hata si tu experience.
Nani?
sasa
So tuta visit.
Yes.
wapatie namba
So nawapiga ingine bado.
Ndawapatia namba chairman.
Kuna ngoma fulani ya environment nataka niwachapie tu kiasi. Inaitwa Zero Waste.
Sawa basi, haya basi tuchapie environment kiasi.
Zero waste.
kuhusu wewe.
Life itakuwa bila waste. Hey, bila waste. Life itakuwa zero waste. Yo, yo, zero waste. Life itakuwa bila waste.
Bila wewe.
Hey, ati bila waste. Life itakuwa zero waste. Yo, hey, zero waste. Najua mtachoka kudebate. Mi na waste tuna relate. Of late, mi na sina.
Endelea tu, endelea tu. Hapo ni kwa mistari hapo.
Hidden labor, gembe vifaa, mi huziche.
So unacheki dajo hii. Idajo kuna time ungeweza kupita, unaona? Kuna time ungepatana na mimi ile wakati idajo ungeweza kupita yani, unaona? Watu wanaona tunasema hizi vitu wanadhani ni mchezo, lakini si mchezo. Kuna makarao kadhaa wanajua uso yangu ni nini, wataidigi. Kuna time idajo haiko imekuwa gata ilami, ilikuwa gani kadaraja fulani, ulikuwa unaingia tu kininja, unaona? Yeah, so kulikuwa na masaa ya kupita, ilikuwa kama masaa yote ni ya kupita hapa, unaona? Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10. Hiyo ni masaa ya kupita tu. Sasa ikianzia 5 hapo hivyo, hiyo sasa ni masaa yetu ya vijana, unaona?
Twendani.
Hiyo sasa ni masaa yetu ya vijana kurani streets. Lakini sasa tulikujaga tukaamua kuachana mambo ya crime juu unajua sasa tunaibia wazazi wetu tu bado, unaona? So tuliamua kama ni crime wacha watu waende Eastlando, watu waende wapi, hizo mtaa zingine zingine, unaona? Alafu unajua visa kulibomolewa ikapunguza hiyo crime kiasi. So hapa ungeweza kupita walai. Kuna hadi masaa vijana tulikuwa tunajamigi, tunaenda meeting, tunapanga form yetu ya wizi. Sema rada majamaa, kesho asubuhi bandera ya red pandishwe mapema hapa hivi. Hii base.
Bendera ya red ilikuwa sasa inamaanisha nini?
Bandera red ni wizi, hiyo si ni damu, bloods, tunataka pesa. So unaona hii base ilikuwa inatoka Katombi hapa hivi. Hii base unaona kumebomolewa hapa magunia hizi, ilikuwa base yetu sasa. So tulikuwa tunaweka hiyo flag hapo juu. So watu wa kukaa huku tunawa arrest, watu wa kutoka huko tunawa arrest, watu wa kutoka huko tunawa arrest. Ikifika jioni unapata tuko na simu kama 200. Na zote ni masimu za kibuda, unaona. So ikifika jioni tunaweka bendera ya white. Majamaa tumeshachoka, nyi sasa piteni tu rosa.
Piteni.
So wale wanakuja hiyo
Oh, kwa hivyo wenye walikuwa wanaelewa hiyo bendera ya red hawakuwa wanapita.
Ai, si ndio? Kama ni mjanja kauta kilongi yako iko skirt au piti juu au ibiwi ati ile ati oh bro, hebu nisaidie si. Niliona raruliwa sha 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 ushabaki ndeze. So unaona hivyo ndio huku kulikuwa, lakini kulikuja kukabadilika. Mambo ya crime nini, kulikuwa na kila kopa alikuwa anajitaga Rashid.
Rashid, yeah, by the way, hiyo story yake.
Rashid ameua mamuri wangu kwanza wengi walai jo. Rest in peace Macharia kina nani wote. Rashid ameua wase wengi area. Then kwa kuja mwingine anaitwa Baraza pia. Although yeye ndo bado sahi yako huku. Unavyonyeza mtaa zingine wakionaga sijui ma Subaru nini nini wanaepa. Sasa huku inakuwaga Probox.
Probox, yeah, nakumbuka hata hiyo kulikuwa na documentary ilikuwa watu wanaweka Probox.
Huku sasa ni Probox. Kuna Probox yenye ikipita hapa vijana hawezi simama. Trrr, raba jua wanajua. Na hata hizo Probox haziko mbali, zi ukua hata saizi ziko. Ni vile tu bado masaa yao ya kukuja ndio bado.
Ziko.
Lakini zi ukua.
Alafu umesema hii ndio mtaa umesema huwezi pita kama wewe si bwenyenye. Solo.
Ai, hii area. Unaona hata sahi. Oza oza. Unachekia hadi sahi. Hii area huwezi pita bila msee anakujua. Wewe si una sehemu napita maboi wanawaangalia, lakini sasa juu mko na mimi hawawezi jaribu. Ndio najua wenyewe huu ni mgenge wetu na kuna wageni ako na wageni wake wantufu.
Kuna wageni wake, yeah.
Sasa tuwezi mpona. Lakini watu wamekaa msolo na kuja kuchukua documentary huku. Hata ungefika pale. Na unaona kuna wale vijana, kuna vijana fulani wa Mathare waliambiaga Patelo. Patelo acha kujichocha ati oh, wewe kila mtaa unaweza ingia.
Kuja ground. Kuja ground.
Kuja Mathare na kuje Bonde, uanze kwa ile daraja, ufike kwa hii daraja na ukipita Sisi tunaamini wewe ni mwanaume vile unasemaga.
Tumene aira.
Hawezi kuja. Patelo alikuja huku bila silver, hata watu wajui kama ni Patelo.
Alikujanga?
Ai, si alikuja, lakini alikuja kwa senke mbio vu akipita, hakuwa na masilver.
Okay.
Huku unajua vijana wako njaa.
Yeah.
Unadeuka mna vitu za do, sunadi haiwezi. So huku unless ukuwe na msee anakujua ama msee wewe unajua personally, ndio unaweza survive kupita kwa hii hood. Bado hapa hivi chini kwa chini. Onya.
Aya ya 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 ya, cheki huyu boy, rada ni gani?
Nakuaje wapotea.
Aya ya ya ya.
So unaona hizi zote zilikuwa ni makeja za wasee.
Mm.
Hizi zote ni kufanya kubomolewa, zilifanyaga kubomolewa juu ya unajua masanse ni nini. So unapata hizi area kuna chuo yenye ningekuibia ile time nikiingilia huko natokea huku na nikishatokea ni hivyo, sanse hizi nipata hawezi.
Eh,
Bado kuna venye bado mayuto wakiiba wakishavuka rowe wanapenya wana. So kuna time ile crime ilikuwa crime sasa hii imeisha. Although sasa wale tu wenye wanakuja ni wale wa kukuja, wale wanaona kwa movie.
eh,
Kuna ile time sisi tulicreate yenye ilikuwa. Unaona hapa kuna mabiashara zifanyiki. Hapa ukitaka bunduki, ukitaka nini, ukitaka hadi kila kitu, yani biashara yote dirty inafanyika Gaibase yote.
eh.
Huku hadi kuna maprofel, kuna malojo, kuna hadi kuna mapoko wenye wananunuliwa. Ukiwa na chwani yako rada safi, wewe ni mwanaume jo ume 50 shillings ndio.
50 shillings.
Juu sasa si uona patana na mle au kuna mademo huku wengi ni wasiwapendi kujituma, unaona?
Yeah.
Unapata ni mdem ako, lakini sasa juu mimi ni boy niko na keja, udema na bezi ya kulala, sina mbaia tea alafu naenda kumchota asubuhi aingie ingie. Ama bado kwa hizo bezi tunataka kulewa kwa hizo mavilabu, kuna kwa na karoom tu hapo kando tu, unampea chwani nini nini, unaingia unafanya shughuli ya. Na bado unaweza tolewa timing kama hujamaliza shughuli juu wanaume ni wengi na room ni mo. Yeah. Sasa wewe ukiingia upige riba. Wewe ukiingia upige riba inabaki wewe unapiga tu riba na msupa hivyo. Sasa ni wewe uingie ufanye shughuli yako mbio mbaya, juu bado inakuwa limited. Unapatiwa masekunde, ikifika masaa fulani usifanye hii shit, ikifika masaa fulani ufanye, unaona? But everything wewe jua busy yote chafu yoyote yenye unadai, hii area huwezi kosa, unaona? Yeah.
Alafu kitu ingine, there's something that I would like to know. Juu umeongelea story ya crime. Why is it that vijana wengi wa mtaa wengi wanaingianga crime? Wewe nini personally, wewe nini ilikupush?
So unajua hapo pande ya crime inaingiliagaje? Unapata crime ya huku East ni different, unaona? Kama mimi for example, kuna two types ya kujoin crime. Wewe una join crime juu mimi ni wa crime na mimi ni murio wa. Lakini sasa unaona mimi sasa niliingia crime juu ya nini? Unapata kuna mademu hapa online wanauziaga wasichana uoga, unaona? Unapata msichana amevaa silver na anaanza kuzia mademu wa mtaa ingine uoga, unaona? So unapata mimi ni boy juu demu yangu ana hizi vitu. Nini ingine nitafanya? Kasta ingia scene. Lazima nitaingia scene ndio niridhishe mtu wangu ndio asiniwache. Na bado unajua kuna ma challenges huko, hakuna mboka, unaona? Vijana wana kazi, kazi ziko ni kupika hizi tei tunapika huku chini, unaona? So unapata boy ametoka ku hustle day mzima. Sasa kwanza unajua Eastleigh hapa kazi zimeharibika, unaona? Sasa Eastleigh mtu wa mkono analipwa 400. Na ile time tulikuwa tunalipwa so 8. So unapata mimi nikiingia siku moja scene tenje moja niko na bopina ama bopta. Hiyo ni one day. Nikiingia Eastleigh ni so 4 na hiyo ndio inatoka saa tatu na hii saa tatu unajua bado nimekula lunch, nimekuwa nikifanya nini.
Yeah.
So unapata kuingia kwa crime inakuwa rahisi, unaona? Juu kuingia tu kwa crime si ni kuongoja msee uone msee akipiga tenje pap kofi umeenda nayo, unaona? Yeah. Hivyo ndio huku yuko. Lakini sasa unapata vijana wengi wanakuwa influenced by hawana shughuli, then hawana wase wanawasaidia. Tukienda kulilia gava, gavana aliyatutafute kazi, hiyo kazi utatafuta wapi? Tukiiba wanatushika, wanatumada, unaona? So ni either tu create job opportunities ama sisi tujicreatie. Na unajua sisi tukijicreatia zetu ndio zinakuwa zetu. Sisi kwanza huku kijana kosa pesa ya kulewa na kwaga mjinga sana. Huku ai mambo inakuwa ngumu huku. Unapata mzee ana do ya kubleki. Sema mostly wizi zinafanyikaga inaanziaga on Friday, Saturday na Sunday. Unajua hizo ndio siku za sherehe. So unapata nikitoka hapa sasa niingie Eastleigh, sitatoka na iPhone 2 ama 3, unaona? Na nikienda hapa iPhone moja nakula 70 ama hata kichwa. Yeah. So unaona mimi nitaingia online ni brag niseme nini nini sijui nini msituziage uoga, lakini background hujui Chaplin Donga anafanya ni? Naweza kuja area yako wewe nigeuzie, unaona? Mimi nitakubali juu sasa naona kenye unanifanyia wewe bado unakuja kunibia na vitu zenyewe mimi nilikuwa naibaga nao tena, unaona?
Sasa wizi zingine hazibambi, unaona. Ni vile tu sasa huku kudai kwa sasa crime ni either uingie missing, uingie area ingine kutafuta life na huko, lakini ukiendelea kukaa huku huwezi.
Lazima tu crime itakutafuta.
Juu huku life ya huku kwanza ni tamu, ni sweet but ni expensive. Juu huku kuna pombe za 10. Unaona kuna yani vitu ziko available everywhere, lakini lazima uko na mukuchu, lazima uko na kichele venye unazipata, unaona. Huku kuna mandom, kuna hadi watu wako na mashamba za manguai huku. Ziko tu. Sasa unapata masansi pia waingilii juu ya nini? Sansi anakaa ananipata na ndom. Lakini juu amekujia ile chwani yake. Yes, anapigwa chwani anaingia ingia. Sasa unapata no, mimi nikishavuta bangi zangu zinionyeshe, nende nikapigane nyongolo. Ni hivyo tu nitadu. Sasa nitafanya nini? Juu niko na pesa ya bangi lakini sina pesa ya food. Nikienda huko mbele kulia, majamaa si mtupatie hata kazi. Kazi unapatiwa ni za kujenga affordable house hizo za Ruto. Affordable houses mnashindaga tu mnaambiwa pesa inatoka Sato, ikifika Sato mnaambiwa pesa za gava zizipotea, hizi ni pesa ziko mtapati, sijui tena next Sato, sijui next month, sijui nini. Unajua kijana hizi ngoja, inafaa upige look, inafaa mrembo wako akule nini nini. Unasema vitu kama hizo ndio inafanya crime inakuwa mingi. Huku unaweza kwambia 90% of vijana wenye wamededi na wenye bado wako uhai, wengi wako kwa crime, unaona.
Wako involved na crime.
Na mimi siwezi sema ati wanaiba ti juu sasa ni wabaya. Wanaiba juu hawana hiyo kazi ya kufanya, unaona. Unapata msee amechop, ako na papers, yes, anakwambia buda, mimi niko na mapepa nini nini, but sina job, unaona? Sina job. Unapata hadi si uomba before tuende kuiba.
Kweli?
Ai, kwani wewe utaenda kuiba na hujambia Mungu mambo yako? Sisi tunaomba. Kuna gang yangu sitaitaja jina although tulikuwa tunapiga magoti, naambia Mungu yenyewe Mungu. Tulikuwa na maombi tu moja si wote. Tunaambia Mungu tunaingia kwa wi. Hiyo ndio shughuli yenyewe unajua sisi tuko nao ni yetu. Wewe fanya tu aje. Make sure tumerudi tukiwa uhai. Juu si hatunaga ile ati tunaenda na tunarudi bila. Sisi tunajua tunaenda na tunarudi tukiwa wote. So lazima tu put God first kwa shughuli yoyote. Lazima ilikuwa lazima tu put God first. Hiyo
Na hiyo sasa mkienda kama scene hivyo sasa mmepray hivyo, mlikuwa mnaenda tena mnaumiza huyo msee? Ama yenyewe ilikuwa tu mnaiba?
yeah, vibaya sana za hata si ina depend, unajua kuna watu vichwa ngumu. Si kila mtu utaenda tu mkute umwambie rada toa tenje akupatie tenje. Kuna mtu utaenda ati nataka aanze pia yeye anataka kuwa kama mwanaume. Unajua sio kama kwa wanaume na pia si ni wanaume basi sasa tuna nani ametairiwa basi sasa. Juu unataka kuleta kenye mimi najua. So unapata ndio tuumize msee ni unless kama amekata kutoa. Lakini kama mwa kuitoa mzuri, si hatunaga shughuli naye. Si tunakuacha tu wewe mama sawa wewe tupatie ugo.
Na ushaienda kama hiyo scene ukashikwa?
Si lazima kuna kwa na masiku mbaya na siku mzuri.
Ulipatana na mob wewe ama hujaipatana na mob?
Mob nishapata, ndio hii niko na alama ya mob hapo, ndio hii. Nishaipatikana kwa mob. But hiyo time yangu tuseme tu ni Mungu tu alikuwa asha mwenyewe kijana siku zake hazijafika. Juu mimi wase nilikuwa nao walidedi, mimi nikabaki.
Wenye ulikuwa umeenda nao?
Design, yeah, design ilikuwa kuna mid fulani alikuwa anafanya shughuli hapa Isili. Alikuwa ametutaja akatuambia rada huyu jamaa kuna doko nazo chini ya bedi ni nini mkamto. So dozi zikatoka, of which zilitoka na mabag zilikuwa bag mbili big zikatoka. So ile kadere wa Senkeni ni nini akatereza. Kutereza sasa ilikuwa mguu po. So tulikuwa watatu kadere. So ikabaki kadere na huyu mwenye alikuwa amekaa nyuma yangu, hao walibaki kwa sinju akachomwa akadedi. But sasa mimi nile niliguzwaga tu kidogo kidogo hivi nikapata choche nikapenya nikaingia. So unapata hata bado ukiacha murio kwa sinu huko, huwezi kuja kusema mtaa, juu unaweza kuja kusema mtaa ugeuzi.
Mob wewe, ya.
Yeah. So unapata lakini unakuwa na ile guilt fulani. So unajua mimi nimetoka huko, sasa ameniona. Nilikuwa nimefura fura hadi huko nini watu wameniona, rada Chaplin nini nimefanyika? Mimi naambia tu sasa ni kwa shughuli jo, shughuli ime. So unajua tu mambo ya shughuli nini nini, but huwezi waambia the fact ni ati nimetoka scene mamuri wangu wale wewe ndio umewaua. So wewe ulikuwa na wao mbona hoja de eh. So ni leo ukishasikia wametafuta tafuta wiki mbili tatu naambia majamaa rada twende ni City Mortuary. So una insist na hiyo City Mortuary juu unajua ni huko alipele. Juu unajua huku maboyo ya Kimado inakuwaga tu city. Hakunaga busy. So after kureform bado life after reform ilikuja ikakuwa hard juu ndo before ni catch up haikuwaga rahisi. Haikuwaga rahisi, ilikuwa ngumu. Juu unapata wasee wanakujua kama mtu fulani. Lakini sasa wewe ndo unajijua, wewe unajijua kama so unapata bado wasee wako na hiyo mentality ya huyu bado anapigaga hiyo ukora, huyu bado ni dingo.
Na venye sasa ule reform, mbona as in wewe uko na ile haja ya kuhama mtaa? Juu maybe wase wa mtaa already walikuwa wanajua wewe.
So unajua mimi najijua kushinda venye wananijua. Unaona? Juu siwezi ama na sijui huko penye naenda kuhamia naenda kwa maje. In short, siwezi ama ghetto naenda timali kama estate kuishi estate na sijui venye nita catch up. Mimi na ama ghetto naenda ghetto.
Sema for example nikiama hapa nenda Dando ama nikitoka Dando naingia Kayole. Yaani natoka kwa street to street. Juu ya nini? Nataka ni grow na ile wordness ya street. Unaona? Sitaki nikuwe kama cool kid. Juu ma cool kid wenye huku kwanza wanafanywaga, imenifunza jo kukua.
By then another thing about your story ya Macool Kid. Kuna yani ni kama rivalry fulani. Mbona wase wa ghetto wapendi wase yani tuseme ni mababi, mnaoita mababi?
Unacheki sasa huku ghetto ukikam. So na vile tumekuwa hapo base sasa nimekwambia rada kama tuchome. Una sasa wewe ukikam na washe washe ndom nini nini, hawana shughuli na wewe, unajua huyo ni msee anatoa garada. Lakini hata sasa wewe kama unataka kufinyilia do zako kwa mfuko, ai utageuziwa.
So at least unatoboka kidogo.
Unatoboka unatoa. Unamwambia rada majamaa niko na hii punch. Chomeni ndom, unaona? So from there watu wanaona huyu ni mgenge, huyu hatuwezi muibia. Lakini hata unakaa wasee wa kujua watu wataanza kushua huyu ni sansi. Huyu jamaa tumuavoid ama huyu ni bani, huyu anakuja kutusoma huu. Yeah, sasa hivyo ndo kuku wa huku. Then unajua huku kwa mgeni unajulikana wewe ni mgeni.
Hata tukikuja wase yani kuna venye walikuwa wanatuangalia tunasema kwani namna gani tena huku?
Huko unaona kwanza hata unaona kuna hiyo time nimepost TikTok yangu ati nilibiwanga Kibra. So mimi nimekuwa nikiinvite mamurio wa Kibra wa Kamuku. Wanaogopa juu wanaona ni kama mimi niko na hiyo Chaplin atatuita tuibi. Lakini mimi sasa sina hizo. Sasa nakuibia tenje naenda kuuza 2000 niende nikalewe yote. Itanisaidia na wewe umeka mteja, maybe hata ndio upate hiyo tenje itakutake time.
Na hiyo rivalry yenyu ya East na West ni juu ya nini?
So unapata hiyo beef ya East na West ni ile tu sasa watu wa West wataki kubali ni mafala. Unaona East huku ndio mambo yote, huku ndio hata wewe mwenyewe umeiona, huku ni kufine. Lakini sasa huko West side maboi wao tu kusema tu kweli luko wajui kupiga. Hii hata tusidanganyane, hajui. Then madem zao wenye walikuwa natuziaga uoga ati hao ndio watoto wa Arabu sijui wako na pesa. Vitu wanafanya ndo wapate pesa, wanapata pesa through video chafu chafu, unaona? So wanataki kujikubali kama lishaka nini wetu wa East Side. Wanafo
Ingine sijui nimesikia ati Dema West akujie
wakujia ngodha zao jo.
Hiyo ni ngoma nani? Hiyo msanii
Kuna ngoma imetoka wala.
Huo msanii ni mdeadly by the way, hata mimi nilimsikia sikia nini hadi tulikuwa tumechat TikTok akaniambia nimsaidie kupush hiyo doba.
kujia ngoza yako.
So, Demo West kujiongoza alikuwa anamaanishaje? Nyi maboy wa West mnabonga na madem zenyu hiyo harakati wanatuchorea saba huko. Acheni hizo msibonge bonge. Mwambie kwanza madem zenyu wakujie ngo. Yaani anawakonfirmia madem zenyu wakujie panti. Juu
Anauliza nani anakuuliza kama uko single.
unapata hizi area lazima ukuwe mjanja na ujue kusurvive huku. Unaona? Na unaona unapata boy wa Kibra hawezi toka Kibra kuja ishi huku na survive, hawezi. Juu huku kitu ya kwanza tunakujuaga from the look, tukikuangalia tu hivi.
Unajua ni wewe si wa.
Yeah. Then huku huwezi ibiwa kama hujachorea. Nikuulize tu swali. Si wizi ni kitu imekuwa ikifanyikaga?
Ni kweli.
Mbona tu hiyo siku unakuja ndo uibiwe kama si mimi nimepanga uibiwe? Huku ndio uibiwe, lazima uibiwe kuwa na msee.
Actually unajua tumepata invites mitaa zingine but tuko yani wasiwasi juu tumeambiwa pia unaweza msee anaweza taka kukam lakini nia yake ni anataka akupeane juu nimesikia kuna kitu kama kupeana.
Kupeana si ukuwa.
As in kama tunapiga nawe lap hivi alafu tunaibiwa tukiwa na wewe.
Hizo ni vitu si ukuwa, si ati ni vitu hakuna. Unapata si hata before tuendelee, mimi ni shughuli nishaifanya. Kuna dem nilikuwa na dating wa West. Achana sana West side huko kwa mafala. West sasa kwa madonga huko. Kuna dem nilikuwa na dating alikuwa anaitwa Lucy. So huyu dem nimemwambia tu meet tao. Ni day one jana amekuja na iPhone 13. Mimi niko na Android John Neon Kika, time Neon Kika ilikuwa Neon Kika. Ai, sika kwa ni aje rada sutaka meria yangu. Simsupa pia kakubali. So unapata mimi nilikuwa nishadungia maboys. Unaona? Nikawapeleka na rada nikamwambia ni aje. Kuna msupa na kam na kuna matunda. Nyaki kam si nyinyi mnajua venye shughuli hufanyika, mimi nitamwacha kijani, nyinyi muingie mumuarrest. Alafu mimi nitamzindi, nyinyi msijali mtaniacha hiyo shughuli nyingi. Na si ndivyo tu ilifanyika juu sasa tungefanya, lakini Lucy Jo pole sana, iko ifanyike hivyo. So ni vile tu nilikuwa Kidale sijalipa rent miezi 2, wewe unakuja na matunda, wewe una expect nini?
Eventually alijua ni wewe ulimtoka ama hakuwaijua?
Alijua juu. Ni ile nimeingia nikamwambia cheki, wacha nikabuy bangi ni kama. So natoka tu hivi immediately na maboys wangu pia wakaingia.
Kwambia nini hapa sikuwa Chaplin. Kwanza uko na matunda leta nini? Kwa hadi wakampiga ile kumarest ile serious.
Eh, eh.
Mimi sana ingia napata juu hadi venye tulikuwa tumebonga na maboys haikuwa mumpiga. Nyinyi sasa mmemvuruga hadi.
Eh.
So juu yenyewe mimi ni mtu wa Mungu, ikabidi nimempiga so moja ya Ferrari. Juu singepitisha so. Hiyo ingine akamwambia babake, mimi singepitisha so. Ameshika so ingia area. Sasa huku unaibiwa kama msende amekutania wibiwe, unaona? Na bado huku kuna hii base machanga zinapikwa.
Aha. Eh.
Kuna base ya changa safi.
Aha.
Yenye hiyo ndo sasa yenye mimi hata naweza kunywa, na kuna base sasa huwezi kunywa changa.
Eh. Eh, hiyo story ya chang'aa, by the way, kuna ile time wasee walikuwa wanakunywa chang'aa wanakuwa vipofu. Ilikuwa hii mtaa bado?
Si ni hapa tu bonde. Huyu ndio mtamte, unaona changa yote yenye inaenda Kibera, inaenda wapi, inaenda Dago, zote zinapikiwa.
Oh, na hizi mitungi.
Hizi ni mitungi za hizi zote.
Hizi mitungi za chang'aa.
Za changa zote hivyo unaziona hivyo.
Lakini huku sasa yani imekuwa ni kama kawaida.
Like ni kitu
As in huku yani chang'aa hakuna mtu anashughulika yani.
unaona hii chang'aa ndio kama source of income, unaona.
Eh. Ah, ah.
Unapata mse wa maji, hasa ni watu hao ni maboi wa maji.
Eh.
Unapata yeye mtungi moja analipwa chuani.
Ah.
Kumaanisha hizo mtungi mbili si yako na so.
Eh, eh.
Aya, kuna makanga na kuna dereva na kuna mse wa kuchotama.
Eh.
So makanga ni mse anasaidia dereva kwa moto usiku. Yeye analipwa so 6 per drum.
Eh.
Unaona drum ulikuwa unaona hizo drum big per drum.
Eh.
Then dereva analipwa 1200 per drum. Na kwa siku unaweza pika drum kama 20.
Dereva sasa ni dereva wa nini huyo sasa?
Dereva sasa ni mwenyewe anapika, yeye ndo sasa ako nayo.
Oh, huyo anaitwa dereva.
Makanga sasa ni ule mwenyewe ana nini?
Eh.
Anamsongeshea kuni, huo ndo sasa makanga.
Ah.
Yeye anamletea hizo makango nini?
Eh, eh.
Huo ndo sasa makanga. Then kuna boy wa maji na bado kuna boy wa kuni. Boy wa kuni sasa kama huyu, yeye yake sasa ni 30.
Eh.
Kuni hiyo gunia moja analipwa dha. Na unapata kuni itapika usiku ni mingi. So yeye kwa siku anaweza tengeneza kitu kama so 6 ama so 7. Unaona? Kumaanisha ndio source of income. Unapata masanse wanakulia daily. Wao kama wanachukua tango.
Oh, as in, wanajua ni kitu ina exist.
Ni kitu wamejaribu kuifight imeshindikana, unaona? Kama di Ruto
I don't think ni kushindikana, ni wao tu wanataka tu wakulia. Trust me. It's a system. You sasa unajua wakifight hizo do za daily hata wai. Unajua?
Yeah.
Akifight hiyo do ya daily.
Unajua huku kwetu OCS anatoaga order. Sema mimi leo nadai ngiriso. Na hiyo ngiriso lazima itatoka.
Eh.
Hiyo ngiriso lazima itatoka. Na ikitoka lazima watakamuku wazichukue. Juu unapata kwa kila msee base ya tei wanaenda wakichukua punch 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 punch. Na sio wanauza huku tei ni wengi.
Eh.
So wanatengeneza do. That's why unaona hii haiwezi isha yani.
Sasa chang'aa safi na chang'aa mbaya tofauti ni gani? Si zote ni chang'aa ama moja yenye imeharakishwa kuiva?
Unaona kuna biko, kuna biko. Biko ni ile uchafu yenye inatoka kwa chang'aa.
Eh, eh.
Then sasa kuna chang'aa sasa chang'aa yenyewe. Chang'aa yenyewe inaanziaga 70. Biko ndio sasa hiyo pombe ya 10. Biko unapata ukikunywa unafurafura huku nini nini. After wiki mbili tatu wewe mambo yako na Mungu zinakaribiana sasa. Yani wewe sana kuona Mungu inakuwa chances inakuwa juu. Hizo ndo sasa biko.
But still watu wana consume tu.
Kuna watu sasa unajua kuna msee yani ingia asake apate hiyo 10 bob aende iku.
Eh.
Na kuna mimi mwenyewe lazima nyewe mimi siwezi kunywa hiyo nini ya 10 bob juu mimi najua venye inakaa. So huku lazima ujue ground.
Lakini umesema chang'aa yote hii Nairobi inatoka huku.
Hii ndio headquarter. Wewe ushaona pale pengine unapika chang'aa kasi Mathare. Hii Mathare ndio main source of it. Ndio unaona chang'aa haiwezi malizika. Juu unacheki asubuhi ukakuja huko asubuhi uone mapikipiki zikitransport chang'aa zinapeleka, kuna zile zinaenda Murang'a, zinaenda Thika, Juja, wapi?
Eh, eh.
Yaani zinatoka zote huku, huku ndio headquarter. Huku ndo sema kwamba huku hadi ukitaka bunduki, ukitaka kila kitu. Yaani every business inafanyika huku.
Eh.
Huku hadi ukitaka demo kushikanishwa. Ewe ni mwanaume na mistari, sawa, tuma so 2.
Eh.
Dema na kukatia mwenyewe, hata si lazima umkatie. So huku kila kitu iko.
Wa kumuoa sasa ama wa nini sasa?
Sasa ni wewe utaamua, from there ni wewe utaamua kama unataka kumuoa ama hutaki kumuoa.
Alafu huku Kenya si expensive pia ama ni expensive?
Huko hadi unajaza 800.
Eh?
Ai. Huku mtu sana huku vijana wanafanyangaje? Vijana wanachukua keja zinakuanza, unapata analipa keja hiyo wiki ya hiyo mwezi ya kwanza.
Eh. Eh.
Hiyo mwezi wa pili landia kikam ni panga.
Ai.
Ai, si ndio? Kwani unataka kuja kunilipiaga? Kwani mimi hiyo pesa rent yenye unataka mimi nimekuwa nikifanyia kazi wapi?
Eh?
Si ndivyo ndo nakuaga hivyo ndo ubonda. Wewe hiyo pesa rent yenye unataka, unataka nitoe wapi?
Eh.
Unanionaga nikienda kazi, unaona nikienda kazi, wewe unataka pesa ya rent. So inabaki ni landlord atulie ama anyang'anywe hiyo nyumba.
Mpaka ile siku utapata.
Sasa ni mpaka ile siku utapata, mpaka ile siku utampatia. Si siku utapata.
Siku yenye unajisikia kumlipa.
Ile siku yenye nimeona yenyewe nimeumiza ule andi wangu siku mingi, wacha tu nimrushie hata so mbili. Si hata unamtumia hiyo pesa yote 800, so mbili. Na hiyo so mbili akikuuliza dini ya nini? Unamjibu vibaya, yani kama umekasirika, afanye kenye anaweza fanya. Bora ushampatia. Hakuna, hakuna.
Mbona amejaa na sisi na hatuna ubaya.
Yes, huo sasa nakwambia hivyo ndo watu wako hivyo huku, unaona? Kama tunaweza ingia na hivi ama huku penye manyumba zilibomolewa bado niwaonyeshe. Sasa unaona hadi amekuuliza nani huyu anakukasirisha? Yaani wanajua huyu ako na say.
Yani
Mimi sasa naweza sema ugeuziwe hapa. Unaona? Na niseme geuzieni uman, mumfiche na mumpatiange chakula mpaka ile siku yenye mimi nitatoa order achili. Achili. So naona gani kama wasio wanaogopa kukuja huku kwetu. Juu wanaona gani kama huku kwetu ni beef ya East inakuwa real. So ule na kenye ilifanyikia Tipsy Gee juzi. Alidressiwa mpaka kuona toxic. Yaani beef yetu ni real.
Niliona ya.
Sisi tunaiekeleaga kwa roho, inakuwa pa. Yaani wewe unaweza ni diss ukidhani unani diss ati ni real, lakini mimi nabonda.
Shika nare. Ambia uko live. Uko live. Kuvunja sanduku na hajafika juu.
Kumbe ndo live hapa slowly.
Kuwa live sana.
Le.
Kuna kelele hiyo speaker, acha kwanza. Naona hapo anauza mabuoni.
Hii hata ni bei cheap. Si expe.
Kweli?
Ai. Hapa unapata rabuni, kuna za chuani. Unasaa venye zimepangwa hivyo. Ina depend, unapata ya 100, ya chuani, ambao venye saa unataka yani. Vitu ni mingi, ukitaka kuleta msupa au tumbaie manguo, hii ndio soko yetu. Kila kitu iko. Hii unaweza fikiria hii brand ni pesa mingi ni nini. Hii uko na 5 bob unadunga. Kobole, si wewe mwana bei pale kobole. Mimi ni Muislamu jo. Hizi kanisa za kawaida mapasta wamekuwa na njaa sana yani siku hizi. Unaenda kanisa unapelekea pasta sadaka, kesho ako na dinga, wewe bado unatembea.
Hapa ni keja.
Hii ni kanisa.
Mbona inakaa ni kama keja ya mtu?
Sasa unaona huku shida ni makanisa zimejengwa kwa maploti yani unaona. Sasa wanatupigia kelele sana. Masaa zingine uko jaba washaanza masavisi zao za kanisa. Kwanza hata serikali inafaa ishughulikie hii mambo. Hao wanatusumbua sana.
Naona hii kanisa ni nyingi.
Sasa hii ni kanisa, hii ni kanisa.
Kibao.
Sasa tunashanga different ni gani? Unaona ndio hizi ziko karibu.
Na zote Sunday ziko job.
Kwanza kuanzia saa 3 usiku kelele. Hadi
Zile keja zinakaa riski sana. Kwanza zile venye zimejengwa.
zile. Sasa hata nikwambie hapo kuna mtu kambia ame, anaweza hata kupiga mawe.
Eh?
Hapo atukambia mtu ame, anakupiga kama watu wenye walikuwa wanaishi kwa mto wenye maji ilikuwa inawaingilia ndio waliambiwa ame, walipigaje gava? Ni tinga tinga ilikuja kubomoa hapa sasa. Alafu na sasa unajua ilipata walikabingi wakajaribu kuvuruga ikashindikana.
Ilikuwa vita.
So gava wakaamua kutumia vijana wa area yao design. Mimi nakuja napatiwa 500. Juu wenyewe kuna ule landlord mrazi ashanifukuza area yake. Hiyo ndio naenda kwanza kubomoa sasa.
Na hakuna kitu wanaweza do.
Atanifanya si gava imesema tubomoe 30 meters. Sasa nabomoa na tena namwambia naenda kupimisha pale juu, kuja tupatane. Napimisha mabati zako na unavyo unaipere. So unapata bado tumelaniwa na wazee wa huku juu tuliwanyang'anya kazi jo. Kuna wazee wengi. Alafu bado hapa ni base ya busa.
Oh, hii ni base ya busa.
Hapo ukitaka busa safi hizi area yeah.
Sawa.
Huku tunakwambia vitu ziko kila kitu yani wewe unaona tu live. Hii sasa ni base ya busa. Kuna base ya bangi tena pale mbele. Sasa unaona huku nyuma masanse waingiagi huku. Huku nyuma hadi masanse wauibiwa nao ndio serikali, wauibiwa huku. Huku ni kuba ai.
Kweli?
Kuna sanse hadi aliibiwa hadi bunduki kazi yake ikaisha. Amekuja kushika kijana na wasee wakatoa matinjo akaanza kurekodi. Ukimuibia, ukiua kijana tunaku. So mambo zikaendaga zikakuwa mingi nini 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 ile vurugu kuanza. Ai, sanse ana ashalala mteja, sanse ana bunduki. Kidogo hadi uniform iende, ni mbio ya mguu ilimsaidia. Like huku vijana watambuagi wewe ni nani.
Na by the way nilisikia kuna vijana hawa saa hawa wenye wako in crime wakipatanga askari lazima mnyang'anye uniform.
Si ile sana nataka kuonyesha ukarao. Bila uniform huwezi nipiga. Sasa kama ni lazima ukuwe na uniform, acha basi nikunyang'anye uniform sasa tuonane mkono kwa mkono one on one. Na ufuicho one on one makarao wanaogopa, waezi.
Hawezi.
Juu wanajua wanaona tu wapanguza, si ati oh, wanaona tu wapanguza hapa hivi. So unapata karao, mwisho karao ni huko juu. Huko chini karao hizi kuja. Unless waungane wakamgang. Hata kupe tunaenda hapo Huruma manyumba magorofa ziliangushwa. Unapata sasa malandlord wengi walikosa kazi. Malandlord sasa wamerudi mjei mzee. Sasa malandlord wanapiga kazi silia hapa. Wale walikuwa wamezoea kati yao kazi yao ni kukaa na ngoja. Hapa najiita why not. Hapa ndio umeona Mr.
Kuna kaa poa.
Seed. Mr. Seed alishutia video yake hapa.
Kuna kaa poa eh?
Mr. Seed alishutia video yake hapa, Bahati alishutia video yake hapa, Poze ameshutia video yake hapa tu venye mnaona venye kuna kaa hivi.
Kuna kaa vintage vizuri.
Why not?
Structure imetengenezwa na nini hiyo?
Hata sasa kukai fiti, kuna time ilikuwa imefensiwa, ilikuwa inakaa smart sana. Kuna time ilikuwa inakaa fiti, hata sasa ikai fiti. Hiyo mambo ya kubomolewa na gavani ni nini ilikuja kaiharibu.
Sasa huku kote kulikuwa makeja makeja makeja.
Hizo zote ni make, lakini tunakuja kuziridhi. Sisi vijana tunakuja kuziridhi.
Na hawa watu hii hapa hawabebangu na maji wakiingia hapa ama you affecting hii maji tunaona si maji safi.
Sasa unajua oza.
Peleka wapi wageni?
Si wageni ndio tuko nao hapa, hata siwapeleki mbali. Tuna tu ni hapa tunafanya shughuli.
Mnawapeleka ma nature walk.
Wapi hiyo chain?
John.
Wapi hiyo chain sasa?
Hiyo ni kamera.
Wapi chain?
On record. Mwambie niko future hapo ndani.
Ah, uko smart. Si waambie, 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 waambie.
Zie Shashola.
Ah, sijajipina hiyo.
Walai.
Walai bilai.
Eh? Jitetee, jitetee.
Let's roll.
So kuna time mlionaga kwa news mama de wetu akilia sana, nyumba imeenda na maji nini nini. Sasa ilikuwa gairi hapa.
Hiyo story kwani ilikuwa serious aje?
Ai.
Mpaka maji ilifika hadi huku.
Sema hapa mapale. Maji ilikuwa imejaa. Kuna so unaona huku venye kuko lazima uko unajulikana na msi fulani.
Hadi hapa kwa hii by the
Ndio unaona sasa mkiona mimi unaona kuna msi anaweza kuarrest juu anaona umana kona umsi anatu represent. Unaona? Na wao bado ni wase wengi tumepatananga kwa hizo mashughuli za crime ni nini. Unajua kwa crime tu patana na wase wengi. Unaenda crime unapatana na mbugi ingine pia imekuja crime. Hivyo ndo mnajuana. Hivyo ndo mnaendelea na hiyo movement.
But pia wengi wamereform after wengine kuangushwa.
Then bado huku maboy wanakula na masanse.
Okay.
Unapata mimi ni msee naingia shughuli za madosi ndio. Sasa kuna ule kila kopa anasumbua sana tena na wa vijana. Jana nawaambia cheki mimi every month nakuwa nakujengeaga, ndakuwa nakupatiaga kitu kama 100K every month. Ai, si ni hivyo sasa karao akikupata kwa mob yeye anakutoa.
Oh, anasema wacha tutue wewe, acha tumpeleke station.
Juu huyu acha tukamulie huko, aendi kukuua. Anaenda na kuacha ndio we monthly ile do yake ingi. So karao anakutoa kwa crime ndio urudi kwa crime.
Ndio mpe zake za maji.
But sasa unapata wale maboi makarao na mada huku kwetu ni wale wenye wanaiba matenje. Unapata boy ni ule wa kusnatch simu.
Oh, haya hawa peti peti. Lakini wale mabigi.
Kuna wale wanafanya zile shughuli za unajua oria waekagi do kwa M-Pesa. Wao wanatumiaga cash money. So unapata hizo, unapata maid amekuja ameconnect kijana wa ghetto rada kuna mita kaa 5 hivi kwa nyumba fulani. Anaenda anapiga scene, anakuja anachotea karao zake, anabaki na zake na maisha inaendelea. So uona ishingi kujua boy ni mwizi.
Ni siweje?
Hii ni sewage. So uona ishingi kujua boy ni mwizi, lakini anapata na karao. Karao kuna Kenya namfa. Kuna siku tumeka base, best yangu fulani akakujiwa na sansi. Hadi anacheka, anatuambia majamaa acheni kuogopa. Tuambia mani ni box man unaenda kumadwa.
Alafu.
Acheni kuogopa, ni mimi nimemwambia na kama. Si hiyo box ilimpeleka nikamrudisha. Tena nashuka tena gotena na kila kopa. Hadi nashangaa ni kila kopa nagotena na man. Ananiambia bro, jua kukatana na masanse. Huwezi kula peke yako kwa mwizi. Juu karao ni mwizi, mimi ni mwizi, si wote tunaiba. Karao anakushika kulido ya haramu yenye hajafanyia ka. Mimi na mimi naenda kuibia mtu mwingine nimuumize do yenye yeye hajafanyia, yenye mimi sijafanyia kazi. So mimi na karao sisi wote ni wezi. So ni wewe uchote karao zake aingieingie, wewe ubaki na za. Hivyo ndo maisha huku iko.
Ati unasemaje dogo?
Sahi. Sasa ndo kubaya. Sawa. Sema ati crime imeisha. Crime bado.
Crime ni kitu haiwezi isha, juu
Watu wanamaliza bado.
Ina evolve.
bado vijana wakipata kazi ndo crime itaisha.
Ah.
Chikivesi tuko juu ya dimanga.
Crime haiwezi isha na vijana wako juu ya dimanga, kazi haibu.
Hadi si wenyewe tuko juu ya dimanga.
Hiyo nataka nimetoka tu kuambia crime inaingilia juu ya nini? Mayuta wana mboka na tukienda kuclaim huko juu kwa gava wanatuambia tafuteni kazi.
Kupata kazi hatutaiba, tutadi
Toa nyonga, unajua kazi ya kuna.
sasa hii kazi ni kwa yeah.
Umesema ina evolve.
Watu yote wanazaliwa wakiipata, nao pia wanaendeleza venye sisi tunaiachia, inaendelea tu hivyo hivyo design. Juu sisi tumezaliwa tukaipata. Kuna wenye walikuwa akina Macharia, akina nani, kuna wase walikuwaga wale wenye ulikuwa unaambiwaga mashana kami huku, watu wanatoka raba, unaona? So sisi tumezaliwa tukawapata, sisi tukaendelesha penye waliachia, na sisi pia tutaachia wengine wenye wanakuja, unaona? Nao pia wataachia watu wengine, so itaendeleaga tu hivyo hivyo. So ni unless gava iamue vijana waingie shughuli. Unaona hizi ma NYS ziko ndio walikam na NYS, lakini NYS unapata wamefewa mamokoro, watu wazee.
Bana. Sio sema kazi ni ya vijana, mbona hadi vijana korada.
Unapata kazi ni ya vijana lakini ni wazee. Huku ni wazee wameandikwa. Huku ni wazee.
Shosho kumedi. Shosho man, unapata shosho yako anafanya kazi.
Afanya hadi kazi, yeye kazi yake kusign tu.
Hiyo ndio sasa inaleta hiyo problem yote huku. Unaona, unapata sasa mimi nimeamka asubuhi nimekaa kuvuta ndoo, unapata na mzae hata jiwezi anakuja na kifagio, anakuja kufagi. Yako kwa ako kwa payslip. Mimi mwenyewe sina payslip, si niamke asubuhi niende dajo. Hiyo ndio payslip yangu. Sasa hivyo ndio sasa venye iko.
Ng'arishe sasa.
Mabuda simbaki mkichoma hiyo. So unaona hivyo tu ndo life ya huku tu iko hivyo yani, unaona. So unless utembee na mwenye area ama utembee solo ugeuzwe.
Yaani unasema ghetto ina turn msee kuwa hardcore.
By the way, unacheki the more hiyo 5 years to come kuanzia saa hii usikii huko hata sijui kutakuwaje, wala bila si uongo.
Ghetto ina turn msee kuwa hardcore. Juu
Juu unapata saa hii hadi mtu mdogo anajua mambo ya udingo, unaona.
Juu kama hawa si ni watu wadogo sana.
Ah, ni wadogo bado, unaona.
Na already hiyo mentality ishawaingia.
So unaona hadi wamejikubali, wamekwambia mimi nikipatana naye na kunyonga. Yaani hadi anajua tu hiyo ndo shughuli. Mimi nikipatana nawe na kunyonga. Design sasa sasa wako hapo hawana shughuli. Ni nini wako nayo in mind? Ikifika saa 1 tunaingia Juja.
Na wanaenda chuo kweli?
Sasa wataingia chuo na hiyo school fees hakuna. So unapata huku mzee akiacha chuo ni ule unaambia mokoro madhe, hakuna haja uendelee kuteseka kunitafutia fees na yenyewe hakuna shughuli. Wacha mimi nijitafutie mboka zangu kimi. So unapata mzee anaingilia crime. Na maboyo wengi huku wenye wameingilia crime, wanaingia crime wanaenda wanachukua dumba. So ai, dumba ya crime iko.
Kuna dumba ya crime. As in unaenda uganga ikusaidie kwa wizi.
Dumba ya crime iko. Hiyo hata si hata story ni share mbio ama nini, dumba ya crime iko hapa tu Kitui, unaendea ukiwa na dao tatu unapatiwa dumba. So unapata wewe unakuwa invisible.
Eh?
Design wewe huwezi patikana.
Wewe wacha.
Karawa nasikiaga wallahi billahi mbele ya Mungu.
Wewe wacha.
Karawa nasikiaga amekuwa tu hapa sahi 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 sahi. Na si ati amekuwa hapa ati ameenda, amekuwa hapo na ako, hayuko mbali.
Eh?
Akitoka si ndio? Walai.
Ni real.
Wewe siku moja tu ataulizia tu mtu yoyote. Mathare vijana wanatumia dumba aje. Kuna story ya ubu alikuwa anajitaga Marcus. Marcus unajua alipigwa risasi 37 ya dedi.
Hiyo ni story.
Marcus alitolewa, angalia ilipostiwa crime free.
Hiyo ni story, wacha.
Ndio nakwambiaje? Angalia ilipostiwa crime free.
Wacha wewe.
Ule mwana alitolewa kwa hoteli akikula hivi na Rashid. Marcus alipigwa marisasi hivi tu akitembea, anapigwa tu anapigwa. Ile sasa mkoro wake anafika na dumba, dumba zilikuwa zinaisha, ndiye akapigwa moja ya kichwa kadedi. Walai.
Kwani pia unataka kusema pia mapero wako involved?
Si sasa ni ile ushajua, si mamake sasa ndiye ametoka.
Aliletewa dumba tena?
Sasa unajua Marcus mamake alikuwa anamchukulia dumba UG. Juu alikuwa anapiga zile scene, akipiga scene anatoka na do. Hakuwa anapiga ile scene ati yeye ni msee anaingia shughuli ya magoro, mamita. Yeye ni wa mamita, yeye si wa kusnatch tenje.
Eh.
Unajua lazima kuwe na dumba juu hizo ni riski.
Eh.
So yeye mamake alikuwa amemchukulia, mamake alikuwa ashajua yenyewe mtoto wangu kazi anafanya ni huyu. Hii wizi. Juu huwezi niambia utapigwa risasi hizo zote ifike 30, 31, 32, unakufia risasi ya 37. Kwani wewe ni Mungu? Wewe maana hadi watu walistuka. So ile mamake amefika hivi na dumba kwenda kumpatia. Kijana yake anapata ni marehemu amede. Yaani ule maana alikuwa anapigwa maridhe anatembea hivi. Hadi sisi tulikuwa tunaona ni movie, si uongo. Ule alipatikana kwa hoteli pale White Castle. Katolewa akamwambia umetusumbua sana leo tumekushika. Si boy pia akatoka, yeye alikuwa anajua dumba zake bado zinafaa, masaa za dumba zijaisha. Sasa ile amamua kuepa akapigwa risasi ya kwanza ya mguu. Ta kainama, kaamuka kaendelea. Tena ya huku, ta kasimama. Sasa asianze kunyeshewa huku. Umja Rashid alikuwa kana ile ujinga ya kupiga maboi marisasi ya madharau. Ta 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 za kufuatanisha. So huyu mwana alikuwa anapigwa ridhe, anatembea tu hadi sasa ilifika mahali amesimama sasa we nipige uchoke. So Rashid amempiga marisasi zimeisha kwa pistoli yake.
Akachukua ya murio wake, pistol yenye ilikuwa tena iko full, akaendeleza ta ta. So kuna mahali ilifika uboy akaanza kuchoka, akapiga magoti. Sasa ile amelemewa, marisasi zimekuwa mob kwa mwili. So ile ya mwisho aka pa kichwa pasuka na ndivyo akaingia. So si ati ni joke, si ati ni content ama ni kitu real. Really, si vitu naziona ni real. Yaani ni real life. Dumba ni kitu iko, watu wanaenda kwa waganga, dumba ziko. Hizi ni vitu watu wanafaa wachukulie serious. Yenye hata mimi sasa ningekuwa nishaamua ati sasa mimi maisha yangu ni wizi. Ningeendea dumba niendelee na shughuli. Juu dumba ni kitu nakuwaga sure nikienda kukuarrest itatoka. Na sitashikwa, na sitakimbia. Nitatembea tu, si mimi natumia nguvu za mganga. Bora tu ni make sure zile siku zenye nimehesabiwa hizi dumba zisifike kama sijazirudia tena. Kuna maboy wame maintain, unapata hao bado wanaendelea na wizi mpaka saa hii. Hao wame maintain. Wanajuaga next week dumba inaisha, wacha nikimbie hii wiki niende. Kuna wenye wanachukua TZ, kuna wenye wanachukua Mombasa, kuna wase wanazichukua Ukambani. Wase wanazichukua base different different. Wewe bora tu ni ule uko na ule mganga wako mdhamini, unaona? Na uko unachotea masanse bado. Juu huku kidai kula vizuri utakuwa mwizi sasa mwenye anaiba. We unless sasa mob ikuue. Na ndio hiyo maisha sasa imeingilia huku. Makarao amekuwa na njaa design. Siku hizi ni sisi wenyewe tunaua mayutu wetu. Makarao wa huyu. Juu karao na kama anapigwa yake chuani anaachana na. Wewe unarudi tena unapiga crime usiku, unaona? So unapata maboy siku hizi waendi inda wa Mathare, watoki hapa wanaenda inda. Hiyo ni uongo. Boy anashikwa saa hii jioni unamwona kwa senke anaingia. Anakwambia mimi naingia Juja kufanya shughuli. Anakirudi ako mafutani.
Na story umesema huku cheni hufai kuvaa huku.
Ayo huku juu kwa na mbling. Si kila mtu anavaa mbling. Vaa mbling na uko na connection na masansi. Ati silver hivi kwa meno. Kwanza hiyo umekosea. Naona kwanza naona wase wengi wana diss TikTok. Eka kwanza silver kwa meno ndio tuongeleshe. Si ati sizi ziweka. Naweza ziweka. Blanda ni ndakuwa target. Yaani sasa wasi wote wananiangalia sana. Huku ukivaa silver, ukivaa ngoto kwa mkono, hizo machain, wewe ni mwizi. Huwezi convince mtu huku. Hata kuconvince watu wa society, hata mamako mzazi huwezi mconvince. Juu ya nini? Watu wanavaa silver ni wezi. So wewe unavaa silver, wewe ni mwizi. Atuvai silver uvae Clarks hapa, huwezi ambia mtu kitu. Hiyo wiki ya kwanza wewe sasa watu wanaanza kufuatilia mambo yako. Oh, huyu anaingia jaba daily, sawa. Oh, huyu anafanya hivi daily, sawa. Oh, sasa sawa. Inafika saa mahali wanakudunga kejani kwako, wanakuambia buda, wewe tumeona umekuwa ukifanyaga yetu, tuambie hata hiyo kazi unafanya tuunganishe watoto wetu, unaona? Sasa unapata wasee wakishaanza kukunini hivyo, kuna mahali sasa ikifika tu kitu ya mtu ipotee, hakuna mtu mwingine, ni wewe utatoa, na usipotoa ni kifo. So unapata huku kuna mentality mbaya, unless ukuwe umezaliwa huku ndo unaweza jizoea, but kama wewe ni msee wa kukaa huku unaweza dedi mbio sana. Na ndio unapataga boy wa Mathare anaweza vurugana na boy wa Kayole ama vurugana na boy wa Dando na ikuwe ni kitu ingine tu normal, lakini boy wa Umo hawezi kuja Mathare na ambie mtu wa Mathare kitu. Boy wa Kayole hawezi. Hata boy wa Dando hawezi toka Dando anakuja kuambia boy wa Mathare kitu. Jua unajua nini? Huku ndio hiyo shughuli yote inafanyikaga, unaona? Hata ukiangalia Nairobi Crime Free, maboy wanapostiwa wengi ni wa Mathare.
Ni Mathare.
Unasikiaga Mlango, unasikiaga sijui wapi, unasikiaga ni wa Mathare tu hapa ndo wanapostiwaga, unaona? So, chances za maboy wanakufa Mathare ni wengi kuliko wenyewe wana kuliko hiyo mtaa ingine, hizo mtaa zingi. That's why unapata sisi hatutegemeangi gang, unaona? Mimi naweza niita area yako, mimi nitakuja peke yangu, mimi sitaogopa juu nimesurvive kifo mara mob mzee.
Hakuna kitu hujaona.
Sasa wewe unataka kuniita area yako niogope, nitakam. Lakini mimi nikiambia wase wa huko wakuje area yangu, wao uogopa. Wao unasikia tu msana akwambiaje nitakam. Ikifika hiyo siku communication inakuwa off, unaona? Watu wao uogopa. But mimi nataka kukwambiaje, huku ukitaka kuja kuishi mzuri, ujue ku survive na wasee, wewe jua kuishi na maboi. Unaona au maboi unaona ka base base hivyo. Mkipitana unawagotea, unawasha ndom, wanajua umana tuwezi mgeuzi huyu auwasha kitu.
Magotee.
Lakini hata wewe unapitaga tu daily, umepiga tu luku unapitaga, kuna siku utarestiwa. Na ukiarestiwa itakuwa mbaya. Atakwambia oh, wewe ndo unavaga luku huku kule madem zetu, si ndio? Utatuambia penye pesa unatoa. Na akisha kuarestiwa inakuwa ni hivyo. So huku lazima uje kuishi na maboi vizuri, ukae na wao chini, bonge, unaona? Kama wewe ni msee unajua uko fiti kidogo unatamani kuishi ghetto, juana na maboi wa ghetto kwanza, wa slums, wakutembeza hizi machuom.
Ni vile tu hatuna time, ningetembeza chuo zote mbaya mbaya na mzuri. Unaona? Kuna chuo hamwezi ingia peke yenu venye mko hivi, unaona? Kuna hata mimi huku kwetu kuna chuo siwezi ingia mimi mwenyewe na ni kwetu, kuna mali siwezi ingia. Kuna masura, kuna hizi masura mnaonaga zinaibanga. Na sasa kuna zile sura hazitokeagi yani.
Oh, hata wako kwa mtandao.
Hawako kwa mtandao, lakini ukimwona hivi hata wewe mwenyewe hakuombi but unampea tu.
Unajua ni mwizi.
Yaani hakuombi, utamwona tu hivi yani sura yake ishakustua. Unampatia, unamwambia tu shika tu tenje, wewe niachie tu maisha yangu, wewe uingie ingie. Aya, kuna tu mwenye atakuja akuinulie tu shati, uone tu yenye ile ni Rambo, acha tu nimpatie rosa. Juu sipo yeye hata ongei. Kuna wase waongei, yana kuinulia tu unaona, unamtoa. Usipotoa si ni hivyo tu, wewe na Mungu mnakaribiana. Sasa huku maisha lazima ujue kusurvive jo. Huku kuna kwa kubada. So mimi huonaga watu wengine wanarusha mdomo kwa mtandao ati yes, sijui area ni kunoma, hii area sijui ni kunoma. Hizo area noma noma zote nimeenda na hakuna yenye nishaienda ati nikapata ati ni kunoma vile wanasemaga, unaona? Ke yani you can experience ni crime yetu ya huku iko juu than ya hizo mtaa zingine zote, unaona? Na masanse wanakuja huku wa deadly, wale wanoma wanoma, na wanakuja after wiki mbili wamenyamazishwa na pesa. Unaona? Juu wenyewe hakuna mtu abudu do, kila mtu anaabudu do.
So
So ukara ukimchezea, yeye anakuachilia, wewe fanya shit yako, ukitaka kuiba endelea na wizi, ukitaka kufanya hiyo endelea na. Yeah. So hivyo ndo huku kuko.
that's how dangerous it is. Eh? Lakini kuna watu wanaishi cool tu, yani wamezoea. Ni kuishi tu na watu.
Kuna mtu hata ukimhamisha hapa mnaweza hata kukosana. Kuna mkoro fulani alikujaga kutolewa huku. Kwa background yao kuna do, huo madhe kwa kuna do. So alikuja akamwambia wewe huwezi ishi Mathare. Mathare kuna kakubaya, toka Mathare. Akamwambia mimi kama mnanitoa Mathare, mnanitoa bonde mniingize mradi, ama mnanitoa bonde mniingize Fobi, lakini kunitoa hapa mnataka kunipeleka sijui huko kwa estate, siendi. Juu ya nini? Ashajua sweetness ya huku. Huku kuna utamu na bado ni kurafu. Unaona? Eh. Juu unapata hadi hiyo kuna time nilikuwa naimbaga, unaona? So ndo nilijua hizo mtaa zingine watu ni waoga. Nili invite Mbogi Genje. Nikamwambia tulikuwa tunachatiki, nikamwambia rada si mtakuja area zangu. Nilikuwa surprise kama Guzman ananiuliza sita toka mambling. And nilikuwa like what? Kwani hizi mavida mnatoaga mkisema nyinyi magwashi, ikifika ni real life kukuja Mathare mnaogopa.
Na pia unajua ni nani?
Yaani wanaogopa hadi hawa wasanii wanaogopa kukuja. Msanii mwenye sijaona akiogopa ni Toxic peke yake. Yeye ukuja tu anashikisha huku kwetu, unaona. Yeye ndo at least anajitambua. But hawa wasanii hata wakadinali ni waoga. Ni ile tu wako na umauru kwa vida, lakini ikifika sasa ni kukamuku. Usikiwa uogopa. Hata Badilo nimemdungia mara mingi, naomba rada come to come area, come area. Ati Mathare ndakam, Mathare ndakam, lakini ikifika siku ya kukuja hawakuji.
Wanaogopa.
Sijui yani wako na ile uoga wataibiwa, unaona. Na ufuchi ni true juu vijana huku kwanza kutaka wakuibie ni uko na mdomo online. Unavenye Badala anasemaga mimi naweza ingia area yote na siwezi ibiwa, mimi ndo manager wa ground. Sasa hiyo ndio inapatia vijana moto.
Sasa kuja ufanye tuone.
Unaona? Kuja yani anaona ni kama yani zingia mtaa zote yani. Anaweza konka. Sasa kuna disco watu walitoka hapo walienda kumtrace kwake Utawala. Maboy tu wa huku walitoka wakaenda kumtrace kwake, bahati ya kukua. Unaona?
Yaani maisha huku yani ni kama movie but ni real life.
Ni kama movie. Ni real, na ni real life. Madiji mori yake aliibiwa, waulize Madiji au mabuyuto aliibiaga mori. Kuna ile kashmani Madiji alikuwa anavaanga. Kuna kale ka nini kadola kalikuwa hapa.
Pendant.
Anaga. So hiyo day ilikuwa hivyo, walikuwa waenda ibie Patelo. But sijui kimungu Mungu tu, Mungu anapenda Patelo pia. Patelo ikakuwa alichelewa kukam, wakapata Madiji. Sasa ikakuwa hivyo, Madiji kifai kaenda nini nini. Mpaka hiyo walikuwa wanajaribu kumuonyesha tunaweza kukujia hadi area yako, si lazima wewe ukam huku kwe. Pia sisi tunaweza kukujia huko na tukuibie. Hadi Patelo akarekodi video akisema mnataka hizi chain, hizi zinalalanga hapa karibu na mzee. Alikuwa anamaanisha maboyo wa Mathare, but hakuwa anataka kuwa mention ijulikane ati Patelo anakupa maboyo wa Mathare. Ilikuwa hiyo day sasa. So unapata beef zetu za huku ni serious. Unaona? Uone za ni diss, dhani hii ni kitu imeisha. Hii ni mambo ya online ya kutafuta views. Lakini ile siku mimi nitakuround wewe utajua. Ndachezea tu game yangu low. Low hata kama ni after 3 years ndakukuta. Ndakukuta tu. Si bado ile video kwa mtandao ndakukuta. Na sasa nikikukuta nijue unabonga nini. Sasa bonga sasa unabonga online kwa mtandao. Na unaona pata wasee walikuwa wananidiskibira, wanasema huwezi fika, ni mdomo uko na huwezi kam Kibich. Walistuka nikishtuka stage. One man. Sina silaha, sina nini, niko tu na tenje jaba yangu, vitu zangu. Walistuka hadi.
Ubo yako na madhara aje anatoka East side anakuja West side na tena aje yani, unaona? Ndio hiyo ni kuonyeshaje sisi huko hatuogopi, yani we fear nothing. Unaona? Mkiniambia wewe kuja area yangu, mimi nitatokea. Wewe ukidai kunichai, wewe ni chai. Bora usiniache uhai. Kama unaweza ni mada wewe ni mada, lakini ukiniacha uhai, hiyo ni wewe ni beef itaisha. Itaishi kwa gani beef? As long as nilikumark, mimi nitakutrace. Na najua area yako, nitakutrace tu. Wewe utasikia tu siku moja tu masenke tu zimekam tu hiyo area vu. Na wewe mtu mmoja mwenye ulinivuruga itakost watu wengi kuvurugwa, unaona? Juu kitu najuaga ni hawa hawezi toka huko kuja kutuvuruga huko, hawawezi. Watoka hapo wamesema watanishika wa huko Kibra na wameshindwa kunifikia hadi saa hii. Akina Montas wamesema watanishika sijui nini. Hadi wananitumia message venye wamebonga na ma DCI.
Na hiyo sasa hiyo beef yenu ni ya nini?
Na ndio mimi.
Kama na huyo sijui unamuita nani huyo?
Montas. Montas na kina Mauta. So hiyo ni long story. Hiyo ni long story. Unajua kuna time nimeingia hivi TikTok jo napatana bifiana na mdem fulani, huyo mdem ni muri wangu, unaona? Sema nyinyi machokorani za walishia. So unajua hiyo jina chokorani liniingiaga vibaya. Tubifiane tu yes, lakini tusifikie point ya choko, unaona? So mimi ile hata ilipata kama bado sijakuwa viral ile sana. So ile kumtolea beef ikaenda ikaanza kuwa viral. Na ikakuwa tu hivyo. So mimi kumtolea beef maboy wao wakaanza kunibeef. So kila tu boy anatoka, wewe Chaplin Donga wewe sijui malaya sijui nini. So wanaanza kunitusi nini nini. Hivyo hivyo. Sasa ikafika mpaka mahali wananiambia kuja basi juu unajisikiaga mwanaume kuja Kibra. Kama nataka nikuje Kibra. Hata si ati nakuja sijui siku gani nakuja leo na nikarekodi video nikasema nakuja Kibra. Wakadhani ni mchezo, si nilikuja wakaniona ndio huyo yenyewe amefika na silaha na nini. Sasa ndio Jordan waoga wamekuja kunivuruga saa 9 usiku. Masaa mimi napelekwa doze ndio hao wamekuja kunivuruga, unaona. Juu wase walikaa mafans wataka piga ilikuwa fun yani after the so saa 9 usiku masaa mimi nafanya niende doze. Maboy wamenikamia. Wamenikamia geng ya maboy karibu kinde, wamekuja na mapanga, wamekujia tenje moja. Na ndio juu hata wako na vurugu na mimi after kuchukua tenje waliingia ingia. Yaani hao walikuwa tu wamekamia hii tenje.
Si mambo na beef hata ni.
Sasa mambo na beef, yani oh, hii tenje na rekodiaga online tuichukue.
Hiyo ndio tunataka.
Hii tenje ndo tunaita tuichukue. So unapata hivyo ndo venye mambo yetu iko. Huku kwetu jo life ni hard.
Unaona Bosco pia imekuja kusikiza story hapa. Unaona Bosco?
Bosco Peko hapa Mariba jo.
Haina mambo mingi. Chaplin, tunazoza hapo.
Jo, woza woza nawaambiaje tena, hope umebambika na view. Venye mmeview jo area yetu angle ya side mirror imewabamba sana. Na pia sisi tumebambika. Muona vile wagenge wamewakaribisha area nini nini. Na bado tungependa mkam siku mingi mtutembelee juu bado huku hatutegemei mapromoter kuweka show. Huku sisi tunajiwekeaga show zetu, unaona. Na venye mmekuwa pale kwa park mkaambiwa kuna ma 1 2 3 zinapangwa. Sasa hivyo ndio siku tunafanyaga. Tunaenda tu tunachomba tu ndo mtu tunasema saa tu tunaweka show. Na inakuwa ni hivyo whether pesa iko ama haku. Jua tu kuna MC atatoa do. Kuna MC tukienda tupige kelele pale juu atatupatia pesa. Hivyo ndo sasa tunafanyaga. Juu huku kutegemea ati MC akutumie do ni uongo. Lazima uende upige nduru kwa mlevi, ukuje na panga umechachisha ndio MC atatoa do. Sasa hivyo ndo tunafanya vitu. Like huku lazima uko mwenda wazimu ndo survive. But ukikuwa ati wewe ni hivyo hivyo huwezi survive. Hata huwezi toboa.
To sign out.
Sign out bana jo.
Top.
Any day, anytime mkinitaka, I'm always there.
Tutakutrace.
Ni vile tu hatujapata time, tungepata time ningewapigia kitu kingine moja sure ingewabamba.
Zunguka, atoka mingine, toka mingine. Haina mambo, tutarudi. Tuone ile mtu mwingine bado tujamaliza, so tunaweka tu.
Huku tu ona mambo jo, huku kuna kaka ni kama movie man.
Eh?
Ai, huku kaka ni kama movie. Unakaa tu hivi mbio kidogo trrr.
Mbio.
Alafu bado hatuwezi huku huwezi doze usiku ati umelala macho yote, lazima macho moja ikuwe on. Jujuangi masaa vurugu inaanzaga. Wasikia tu wewe shika shika mapanga, mabati yako ishakatwa uko nje ya nyumba hadi unashangaa.
Aya.